Tunaambiwa kuwa aliyekuwa mgombea wa urais kupitia UKAWA, waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa amesema kamwe hatokubaliana na matokeo ya uchaguzi uliofanyika mwaka jana kutokana na kile alichodai kuwa kasoro nyingi zilizojitokeza ambazo kwa namna moja ama nyingine zimechangia na mfumo wa uundwaji wa tume isiyo huru, hali ambayo amedai imesababisha kushindwa katika uchaguzi huo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Beatrice Eric.
Aidha, Bwana Lowassa amebainisha kuwa ili Tanzania iweze kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki, ni lazima tume ya uchaguzi iwe huru, na katika kuhakikisha jambo hilo linafanikiwa ni kupigania kurejeshwa kwa mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya ambayo itatatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii ikiwemo za kiuchumi na kisiasa. Bwana Lowassa amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mahafali ya shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu Chadema Chaso, ambapo amesisitiza kuwa viongozi walioshinda nafasi mbalimbali hususan umea wafanye kazi kwa kujituma ili kuweza kujenga imani kwa wananchi badala ya kubweteka, jambo ambalo litakirudisha nyuma chama hicho cha Chadema.
It must go, na ndio inanifikisha kwenye hoja yangu ya pili, tuwe na katiba mpya na haraka iwezekanavyo. Kama kuna mtu yeyote aliyechukizwa na matokeo ya uchaguzi, mtu yeyote aliyechukizwa na matokeo ya uchaguzi, solution yake ni kuwa na tume ya uchaguzi huru. Itakuwaje hatujui, lakini tudai katiba mpya kwa nguvu zote, tudai katiba mpya, ipatikane katiba mpya. Tusipohangaika na katiba mpya, tutarudi pale pale tena kwenda watoto tena. Na hata kwenye katiba mpya tuwe makini, tuwe makini sana.
Akizungumza na wanafunzi hao, meya wa jiji la Dar es Salaam Charles Mwita amewaagiza wanafunzi wakijenge chama hicho, ikiwa ni pamoja na kuwa wabunifu katika kutengeneza fursa za ajira kwa watu wengine badala ya kuzunguka na bahasha zenye vyeti kwa ajili ya kutafuta kazi.
Naomba sana wadogo zangu, ninawasihi sana. Nilikuwa nachukua mfano nyumbani kwetu ninapotoka huko mkoa wa Mara, kwamba mtu anamaliza darasa la 7 anaweza kujiajiri. Mtu anamaliza form 4 anaoa na anaanzisha maisha. Mtu anamaliza form 6 anaweza kuendesha maisha yake. Nyie mnamaliza chuo kikuu mnazunguka na bahasha.
Kama mnavyofahamu ni kwamba ukimwezesha mwanamke au ukimhamasisha mwanamke umelikomboa taifa. Lakini kwa kadri ambavyo ninaona hapa ni kwamba wanafunzi wasomi wanaotokana na vyuo vikuu bado mmeshindwa kuhamasishana kuhakikisha ya kwamba wakina mama wanapata nafasi ya kwenda kuielimisha jamii.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.